Tumekuwa na mkutano hapa wa maana sana, mambo ya security kwa sababu ya wizi wa ng'ombe, na pia tuko na shida ya watu kupigania mashamba katika sehemu hii. Kwa hivyo kulikuwa na ng'ombe 18 ambazo zilipotea tarehe 23 mwezi wa 7, na tumekuwa tunafuatilia. Nataka nichukue nafasi hii niseme kwamba tuna furaha kama watu wa Narok kwamba ng'ombe 7 zimepatikana. Kwa hivyo tumekubaliana kwamba zile zingine 11 ziweze pia kurudishwa kwa amani, kwa sababu hii community ambayo inakaa hapa walikuwa wamekubaliana ina Awendo Accord kwamba ng'ombe ikipotea lazima zile sehemu ambazo ng'ombe imepotelea waweze kurudisha hizo ng'ombe. Kwa hivyo mimi nashukuru watu wa pande wa Ntimaru kwa kukubali kurudisha ng'ombe, na pia tumekubaliana kwamba kuhusu mzozo wa shamba ambalo liko hapa, watu wame maintain status quo. Tumesema watu wafate sheria vile inasema. Status quo means kama wewe ulikuwa unatumia shamba, unatumia mpaka wakati kesi itaisha, until the case is finalized. Alafu kama wewe una demand na si wewe ulikuwa unatumia, then you should not go there because sheria imesema ni status quo. We want to appeal to locals to ensure that they maintain status quo kwa hii shamba ambayo wanapigania, na pia kuhakikisha kwamba wanaheshimiana. Tumekubaliana pia ni vizuri wananchi waishi kwa amani, in harmony, because kuna community ya Masai hapa, kuna community ya Kuria, kuna community ya Kipsigis. They must live. You cannot choose a neighbor. Jirani ni ule ambaye muko na yeye, mnaweza kusaidiana na yeye.
Kama venye amesema, tumekubaliana na tunajua tulichelewa kurejesha mifugo ambayo ilipotea kulingana na ule mpangilio watu walikubaliana. And I can say that based on the Awendo and Tarime declaration, it was agreed within 2 days after the stock have been lost, then they should be returned. We have made arrangements. So far, we've been able to get 7, as you said. In the next 7 days, we'll be giving the other 11, one donkey, a goat, and a sheep. So, tumekubaliana. We are serving one government. We belong to one country. We have to work together. The uniform we have, the mode of operation we have, we are doing the same thing for the government. And we have a directive to ensure that stock theft is a outdated mode of cultural practice and it has to go away. And we saying and we confirm here and we telling them that it has to go away. Tutapambana nayo na lazima itaisha. We have the chiefs, we have the village elders, we have all the community members. We requesting that we work as a team so that we can be able to ensure that people, as if it is farming, livestock farming, crop farming, any other development, you're doing it without fear that you're going to lose your property.
Tumekuja hapa siku hii ya leo, kwanza tuko na huzuni kwa sababu hakuna amani kwa maeneo yetu. Tumekuja ili tuweze kusuluhisha hili jambo kwa muda, kwamba wananchi waweze kuishi kwa amani, waweze kuwa na umoja, waweze kuwa na upendano kama vile walivyokuwa wanafanya kutoka kitambo. Kwa hiyo wizi wa ng'ombe ambao umeweza kuzungumziwa na wenzangu, tumesema kwamba likome, kwa sababu ni watu wachache ambao sisi wenyewe kama wananchi unakuta tunawajua na wanafanya jambo kama hili katika maeneo yetu. Sisi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaungana na serikali, hasa hasa uongozi wa security, kutambua hawa watu ili waweze kuchukuliwa hatua, wasikosanishie amani na ule umoja ambao tuko nao kama wakazi wa eneo hili. Hiyo kitu cha muhimu sana katika maisha yetu. Alafu pia tumeongea pia kuhusu mambo ya mashamba, hasa hasa mambo ambayo yalitendeka majuzi, wengine wanachomewa vyakula vyao, na tumesema jambo kama hilo halifai kurudiwa. Mtu anajua sehemu yake ilipo, wale ambao walihusika wakamatwe, waweze kupitia mkondo wa sheria. Hali kadhalika, kitu ambacho ni cha muhimu, tumekubaliana County Commissioner wa Narok, County Commissioner wa Migori kwamba umoja utatimizwa na utazingatiwa kwa kila jambo, na pia Kitu ambacho ni cha muhimu zaidi, wizi wa aina hii hautarudiwa tena. Zile peace accord ya Tarime na Awendo zitaweza kuzingatiwa ili kwamba ng'ombe zikiibiwa ama ng'ombe wakipotea wanarudishwa ndani ya siku 2 ama masaa 48.
Kwa niaba ya Deputy Governor kwamba nimeweza kushukuru sana kwa mkutano wa leo ambao uliweza kuandaliwa na County Commissioners wetu wa Migori pamoja na wa Narok. Kwa mkutano huu nimeona umekuwa ni mkutano wa amani na ni mkutano ambao umeleta suluhisho kubwa sana, kwa sababu tatizo kubwa ambalo lilikuwa katika eneo hili ni tatizo la wizi wa ng'ombe na haswa ng'ombe walioibwa hivi majuzi, ambaye pia County Commissioner wa Migori ameweza kukubali kwamba tayari ng'ombe wa saba wameweza kupatikana na wengine hao 11 na punda moja na mbuzi wataweza kupatikana na kurejeshwa kwa ndugu zetu wa Narok kwa muda ambao hautazidi siku 7. Kwa hivyo nipende pia kushukuru kwamba mkutano kama huu uendelezwe ili kwamba tuweze kuwa na dialogue ya wananchi na siku nyingi, ili kwamba watu wengi waweze kupata habari hii, kwa sababu amani ni jambo la maana hata kwetu sisi kama wafanyakazi wa kaunti, hata kwetu sisi kama upande wa siasa. Bila amani siasa haiwezi ikawa vizuri. Kwa hivyo sote tuno pamoja na security team kusema kwamba tunahitaji amani vile ambavyo tumekubaliana. Na swala hili la mashamba vile vile pia tumeweza kuliguzia na kulizungumzia na tukaona mahali dosari ipo na tumekubaliana kwamba inaenda kurekebishwa. Kwa hivyo nina imani ya kwamba mkutano huu wa leo utaleta amani katika eneo letu. Haswa nipende pia kushukuru kwa nafasi hii ambayo Deputy Governor aliweza kututuma tukiwa pamoja na mwakilishi wa governor ambaye nitamkaribisha naye aweze.
Na leo katika maazimio yetu katika mkutano huu ambao umetuleta pamoja katika kaunti hizi zetu mbili, Narok pamoja na Migori, tumekubaliana ya kwamba zile ng'ombe ambazo ziliibiwa ni kwamba ziweze kurudishiwa mwenyewe, ambazo zilikuwa zimezalia ng'ombe 11 na zilikuwa zimepatikana 7. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo tumeafikiana. Pia jambo la pili ambalo tumeafikiana ni kwamba ardhi hii ambayo inaleta mzozo tuweze kuilima kwa masikizano na kukubaliana kuweka agreement ambazo zinaweza kuwa za kutulete ili mwingine asiweze kudhulumu mwingine. Kwa hivyo tumekubaliana ya kwamba amani iweze kudumishwa maeneo haya kwa wale wanaolima wenyeji wa hizi kaunti zote mbili, kuona ya kwamba wale wahalifu wachache ambao wako katikati ya miongoni mwetu wasipate mwanya ama nafasi ya kuweza kusababisha amani iweze kusorota maeneo haya. Na pia tumeweza kuafikia wote ama waizi wale ambao wanasababisha furugu na kuvunja amani katika maeneo haya, ya kwamba wataweza kutafutwa kokote walipo, waweze kusakwa kuona ya kwamba hawapati mwanya wowote wa kuweza kusababisha amani sorote katika maeneo.
Kutana ambayo najua ya kwamba Mungu wetu ametukubalia na tunajua ya kwamba siku ya leo tumeweza kupatana na tumesema ya kwamba mambo ya uizi tumekataa kabisa, na tunasema ya kwamba sisi ni mandugu, sisi tu tunakaa pamoja, na tunashukuru Mungu sababu Mungu ametuitikia na tuko pamoja kila wakati na tutakaa kama mandugu kama kila wakati. Kwa hivyo tunasema ya kwamba yale mambo ambayo tumeweza kuongea hapa, tumepata usaidizi kutoka kwa serikali yetu kuu. Tulikuwa na makaunti commissioners yote mbili, Migori na Narok, na tunajua ya kwamba mikutano yetu ilifana, na tunasema ya kwamba hakuna siku yeyote ambayo tunaweza kuwa na mambo ya uhalifu ya kuiba ng'ombe, sababu Mungu amekubalia sisi na Mungu amekuwa pamoja nasi. Kwa hivyo nasema asanteni kwa wale wakubwa wetu wamekuja kututolea leo amani na wamekuja kutuambia ya kwamba mambo ya kuiba ng'ombe iwe suluhisho na iwe mambo ambayo haitakubalika tena na haitakubalika tena, ili tupate kuishi kwa amani kwa ile njia ambayo Mungu wetu anapenda.